Kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa siku hii ya leo, na sisi kama taasisi ya Mawenzi tunamtakia kila la heri, baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu zenye ulinzi tele, busara, ili kumjalia kuweza kutuongoza vema sisi watumishi wake. Ndugu mgeni rasmi, naomba kuchukua nafasi hii kupongeza taasisi ya Mtetezi wa Mama ambao wamekuja kwa lengo moja kwenye taasisi yetu, na sisi kama taasisi tukaweza kuwapokea wakiwa na lengo la kuadhimisha siku hii hapa Mawenzi. Tunaomba kuwapongeze sana taasisi hii ya Mtetezi wa Mama kwa kuweza kufikiria kuja Mawenzi na hata kuweza kuhakikisha kwamba tukio hili linafana kiasi kikubwa ambacho tunakiona hivi leo. Tunaomba kuwapongeza pia chama hiki, tunaweza kuona wamekuwa na jitihada kubwa ambazo zimeweza kuwezesha chama chao kuweza kukua kutokana na taarifa ambayo tumeweza kuipata tokea kilivyoanzishwa kuwa na wanachama 14 mpaka leo hii kuwa na wanachama zaidi ya 200. Hii ni hatua kubwa sana. Tunaomba pia kuwapongeza kwa jitihada kubwa wanazozifanya katika kutoa huduma katika jamii na kugusa walengwa katika jamii katika ngazi mbalimbali, na hata leo tunaona wakiwa wamefika hapa Mawenzi. Kwa niaba ya taasisi ya Mawenzi tunaomba kuwashukuru wote ambao wameweza kufika kujumuika na chama hiki kuja kuadhimisha sikukuu hii ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais wetu, lakini pia kwa kuweza kuja kutembelea hospitali ya rufaa mkoa Mawenzi na kuweza kusherehekea sherehe hii pamoja na sisi. Katika maadhimisho haya tunaona kwamba chama kinaenda kutembelea wodi ya wakina mama na wodi ya watoto na kwenda kuwashika wagonjwa wetu mikono. Hiki ni kitu kikubwa sana, kitabakiza alama kwa taasisi lakini pia kwa wateja ambao tunawahudumia ndani ya taasisi yetu. Tunaomba kwamba zoezi hili liwe endelevu na liwe na mustakabali mkubwa zaidi, kwa maana kama hospitali ina mahitaji mengi. Kuna mahitaji ambayo yanaweza kununulika, lakini kuna mahitaji ambayo hayawezi kununulika. Hapa ninamaanisha pia damu. Tunatambua kwamba tuna uhitaji wa damu kama hospitali. Damu ni bidhaa ambayo haina sehemu unaweza kwenda kununua zaidi ya kwa mwanadamu mwingine. Kwa hiyo niwaombe na kutoa rai kwamba tunapokuwa na maadhimisho mengine pamoja na haya, tuombe pia tuwe na zoezi la kuchangia damu ili kuweza kuokoa maisha ya mama pamoja na mtoto.
Taasisi ya Mtetezi wa Mama inafanya kazi za kijamii na pia kauli yake kuu ni kuangalia mama na mtoto. Siku ya leo tumefika kituo cha Mawenzi Hospitali mkoa wa Kilimanjaro, tumetembelea wodi ya watoto na wamama. Tumefika pale ndani tumeona kweli wagonjwa ambao wana uhitaji. Kuna wengine hawajiwezi, wametelekezwa na familia zao. Sisi kama mtetezi wa mama tumechukua jukumu la kumhudumia yule mama kwa njia moja au nyingine aweze kupata matibabu yake ili arudi nyumbani na mtoto wake wakiwa salama. Taasisi ya Mtetezi wa Mama tunafanya kazi nyingi, hasa za kutembelea watoto, pia ukatili wa kijinsia pia tunafanya. Tunapita mitaani kuangalia wale wamama wenye changamoto, na si wamama tu. Sasa hivi tunaangalia hadi wababa, wababa wananyanyasika sana. Kwa hiyo tumeamua kujikita kupambana na wale wote ambao wananyanyasika. Baada ya kufika hapa Mawenzi tumeona kuna changamoto nyingi. Baada ya kuona watoto pia tumeona kuna jukumu kama mtetezi wa mama tuje siku moja tujipange kwa ajili ya kuja kuchangia damu kwa ajili ya wenzetu walioko hapa hawana uwezo na wenye uwezo pia. Tutatoka, tutajipanga, tutakuja kuangalia wagonjwa. Licha ya hivyo pia tunatembelea vitoto vya watoto yatima, watoto wenye mazingira magumu. Pia tunaangalia wazazi ambao wanashindwa kupeleka watoto shule na kuwaelimisha kuwa Mama Samia ametengeneza shule za serikali nyingi ili watoto wote waende shule bila malipo yoyote. Endapo mzazi hatapeleka mtoto wake shule, lazima tumfuatilie kwa nini yule mtoto hasomi na wakati shule ni bure. Atueleze ni changamoto gani inayosababisha mtoto wake asiende shule, na sisi kama mtetezi wa mama tunao uwezo wa kumsaidia. Pia tutaangalia wale wazazi wanawake ambao wamefiwa na waume zao na baadaye labda wamedhulumiwa mali.
Pia hiyo kama mtetezi wa mama tuna uwezo wa kusimamia na kuangalia sheria na haki ya yule mwanamke iko wapi.
Hospitali ya Mawenzi Hospital kwa ajili ya kufanya huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na matendo ya huruma. Lakini pamoja na matendo hayo ya huruma tumekutana kwamba kunahitaji pia kivuli. Tumefanya uoteshaji wa miti kwa sababu tunahitaji Tanzania ya kijani. Kama ilivyo sera ya mama Tanzania ya kijani, tumeweza kuotesha miti kwa ajili ya kuwapatia wagonjwa vivuli vya kukaa ili waweze kupata hali ya hewa ambayo inaitwa hewa ya ukaa. Kutokana na hali hiyo basi, kama ilivyo kawaida mkoa wa Kilimanjaro na mandhari nzuri ya hali ya hewa, tumeweza kuotesha miti zaidi ya 5 katika hospitali hii na bado kuna miti mingine ambayo tunaweza tukaotesha baadaye. Lakini pia tunajipanga kwa ajili ya kuja kutoa huduma mbalimbali katika hospitali hii kama mtetezi wa mama Kilimanjaro katika kutoa huduma kwa watoto, wanawake pamoja na wazee ambao pia wana uhitaji maalum.